Tumeendelea kukamata wahalifu wa wezi wa magari, unyang'anyi wa magari, lakini pia wezi hao hutumia madawa ya kulevya kufanikisha wizi wa magari. Katika operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa wawili kwa sasa. Mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Jumbe Ahmad Kamugisha, miaka 46, mkazi wa Chanika Msongola, jijini Dar es Salaam, ambaye amekamatwa na bunduki aina ya pistol Browning yenye namba A 37 38 10 ikiwa na risasi 14 ambayo mmiliki wake nishamtaja, lakini pia tumemkuta na vidonge 124 aina ya Rolovan na pakti moja ya biskuti. Bunduki hii inayozungumza inamilikiwa kihalali na mshtakiwa huyu ambaye tayari tunaye, tumemkamata Dar es Salaam, Msongola, Dar es Salaam. Anamiliki kihalali, lakini bunduki amekuwa hailipii, lakini pia hakwenda kuisajili kuhakiki bunduki ambazo zilikuwa anafanya uhakiki na jeshi la polisi. Vidonge hivi huvitumia kulevya wa abiria wanapokuwa wameacha wizi wa magari, wamekona wamekosa wizi wa magari, wanahamia kwenye mabasi. Kwenye mabasi huingia ndani ya mabasi na kukaa kwenye viti na pia kuwashawishi abiria kuwapa biskuti ambazo huwa wamewekea madawa ya kulevya. Katika mahojiano yanaonyesha dawa hizi wanazichukua Nairobi, Kenya, na huzitumia kuwapa abiria kwenye vidonge na kuwalevya, kisha kuwapora simu, laptop, fedha na vitu vingine ambavyo abiria anakuwa navyo kwenye gari. Lakini pia tumemkamata mshtakiwa mwingine anaitwa George John Semtego. Huyu naye ana umri wa miaka 46, Mbondei, mfanyabiashara na mkazi wa Beach, Dar es Salaam, akiwa na bunduki aina ya Browning namba BO 87 11 1 na risasi 15 inayomilikiwa na George huyo huyo, na pia tulimkuta akiwa na maganda manne ya risasi. Na huyo anamiliki kihalali pia, lakini bunduki hii inatumika katika kufanya uhalifu. Bunduki niliyokuwa nazungumza ya kwanza ni hii hapa. Hii ni ya George Kamugisha. Jumbe. Hiyo ni ya Jumbe Ahmad Kamugisha ambayo anaimiliki kihalali, lakini alikuwa anaitumia katika uhalifu. Na hizi ndio risasi zake mnaona na magazini zake mbili mnaziona. Kwa hiyo hii bunduki ni halali, lakini inatumika katika matukio ya uhalifu. Mara nyingi Jumbe huyu pamoja na kumkuta pakti hizo ambazo tumezipeleka kwa mkemia wa serikali kubaini ni aina gani ya ulevi, lakini tunavyosema mahojiano ya wale yanaonyesha ya madawa hupewa watu wale wagonjwa vichaa wanaofanya vurugu kuwatuliza, ndio wanaopewa dawa zile kwa ajili ya kuhakikisha wanatulizwa. Lakini pia hizo biskuti na hivyo vimepelekwa kwa mkemia kwa ajili ya kubaini ni nini hasa. Mshtakiwa wa pili ambaye tumekana nimesema ni George John Semtego, miaka 46, mkazi wa Mbezi Beach. Huyo naye tumemkuta na bunduki hii, nayo ni Browning ambayo nimesema ni BO 87 1 1 1 1 1 na risasi 15. Risasi 15 ziko ndani ya magazini hii. Kwa hawa wahalifu ni wahalifu ambao wamekuwa wakitumika kuiba magari Dodoma, wanapeleka Dar es Salaam, lakini wamekuwa wakitumika kuiba magari mikoa mingine kama Kagera, Mwanza na maeneo mengine yote ambayo walikuwa na nani wanashughulika kwenye uhalifu. Naona wahalifu hawa wanakuja naiba Dodoma, wanakwenda Dar es Salaam, lakini mnaweza kufikiri kwamba hawa wanakwenda wapi? Kumbe wanakwenda Dar es Salaam, wanakwenda kuficha kwa makazi yao.